Sizai nini, mamaka akamwambia ati we oa bibi mwingine juu ni kama ni tasa. Mi waliniita tasa walai, mbele ya Mungu nilikubali, waliniita tasa na bwana akatafutiwa bibi Kisumu.
Walikuita tasa. Mm.
Mimi niko kwa nyumba, lakini bwana ananidanganya naenda kazi, kumbe ako na bibi ameenda hivyo hivyo. Sasa wakati moja, wakati niko tu Kangemi, tulikuwa tumenunua hadi na yeye shamba.
Mm.
Mi nilimwambia juu hata kama hatuna watoto ama nini, kwa hiyo mwaka moja juu mi nilikuwa naenda kazi, yeye anaenda kazi. Nikamwambia tununue shamba at least juu ulisema kwenyu hakuna shamba kubwa. Mi tukanunua shamba saidi ya Kitale huko. Tukanunua hiyo shamba ikawa huko. Sasa mi nilikuwa naenda nalima tu. Kumbe wakati nimeenda nyumbani yeye amebaki ameenda Kisumu tena kwa huyo mwanamke. Ikafika mahali sasa ikakuwa tu open. Mama nyumbani anasema mi ni tasa, yeye anasema nataka mtoto, na mi mwenyewe nikijiangalia mi sio tasa. Kwa imani mi nasema Mungu atanipea mtoto.
Karibu sana katika Dela Documentary.
Asante sana. Mi kwa majina naitwa Ruth Engesha. Kuzaliwa nilizaliwa Western Vihiga District. Nimekaa, nimelelewa huko tangu utotoni, nimekaa huko, maisha ilikuwa shida. Babangu hakuwa na fedha vizuri, nini, maisha ilikuwa tu ile tupate tukose hivyo hivyo, lakini tukagrow. Wakati tuligrow tukaona, mimi nikaona juu mimi ndio mkubwa nikuja Nairobi.
Ulikuwa first born.
Mimi ndio first born nyumbani. Nikaona nikuja Nairobi at least nisaidie wale wengine nione nao waendelee. Lakini
At least uangalie kama utachange hali ya nyumbani.
hali yetu ya nyumbani, lakini sasa maisha ikawa ngumu kabisa. Juu tukipata kazi ya nyumba ukienda ni mateso nini, sasa hata unakaa hata wiki mbili unatoka, unaona unapata ile fedha ni kidogo.
Oh, ni mateso gani yenye ulipitia kwako kwa kazi?
Mpaka unakuta baba wa nyumba anakutaka. Sasa unaona we ulienda kazi, hujaenda kufanya mapenzi na mtu wa nyumba, baba wa nyumba.
Ilikuwaje? Hebu tupatie hiyo story venye ulienda huko kwa kazi na venye baba mwenye nyumba vile alianzia kukutaka kimapenzi.
Baba yeye, mama, si wote walikuwa askari.
Mm.
Wote walikuwa askari, traffic askari, lakini sasa mama alikuwa anatoka mapema kwa nyumba, juu alikuwa anaenda kazi mbali.
Walikuwa askari.
Sasa wakati wenye baba nabaki, baba naenda late, anakuja paka kwa bedroom. Hata yeye ndiye anakuja kuniamsha. Sasa nikamuuliza siku moja, mbona unakuja kuniamsha? Na mimi mwenyewe najua alamu yangu itaniamsha, masaa yenye nitaamuka ndio najua, lakini anakuja paka kwa bedroom. Nikiwa kwa jikoni, anakuja hadi kwa jikoni kwenyewe. Ananichapa, yani anapitisha mkono hivi. Nikamwambia hapana, sijakuja kufanya vitu kama hiyo. Kitu yenye ilinileta hapa ni kazi, at least nisaidie familia yetu. Nikaona amezidi baba, ndio nikaachana na hiyo kazi kabisa.
Na ulimwarifu, ulimwambia ule mama mwenye nyumba?
Mama sikumwambia kitu yenye sasa huu baba venye nilisikia uchungu.
Mm-hmm.
Nilisikia uchungu ndani ya roho yangu, nikamwambia hata naweza enda niambie pasta yenyu. Kwa venye wewe kwa church, wewe ni mkubwa kwa church, wewe ni mkubwa wa polisi. Sasa hizo vitu mtu akisikia, mimi ni kama mtoto wako, unaona. Na mimi nimetoka nyumbani kuja kutafuta kazi, sija kuja kutafuta wanaume. Kama wanaume wako nyumbani, si Nairobi nimekuja kutafuta. Ilibidi akaenda kwa pasta wake, wakaniita, mimi nikaenda. Kwanza alitrack namba yangu, akachukua polisi mwenzake matopeni. Mimi nikadhani nimepata kazi, naitiwa kazi, kumbe wametrack namba yangu. Wakaniita, mimi sikukataa, mimi nikajua ni kazi juu nimekuja kutafuta kazi Nairobi. Sasa sikukataa kushika simu, nikashika. Mama kaniongelesha, kaniambia, Ruth, mambo poa, kuna mwenye amenipea namba na alisema unatafuta kazi. Na mimi nikafurahia, nikasema yenyewe natafuta kazi kabisa. Nikamuulizia, mama utanilipa pesa ngapi? Akaniambia pesa ya mshahara yangu mimi nitakuwa nakupea 7,000. Hapo nikafurahia, nikasema 7,000 naweza linda familia yetu. Mimi hata nikibaki na mbili juu nyumbani stress iko nyumbani yenye niliacha huko na nimeacha mtoto huko. Ikabidi sasa nikafurahia, hata nikaambia sister yangu mimi nafanya nini? Mimi naenda hiyo kazi, kumbe ni track wamenitrack. Sasa wakati wenye ilikafika kesho akaniambia mimi naenda kazi, lakini natuma hapo brother yangu wawili hapo Soweto stage wakuje kuchukua, wakuchukue ndio wakulete Thika Road. Mimi nikasema haina shida, si namba niko nayo. Baba wakapiga simu saa 6. Sasa sister yangu ndiye akaniambia, Ruth, ama hii ni track yenye imetrack. Juu wakati wenye walipiga simu nikawaambia siko kwa nyumba. Wakaniambia hapana, si uko kwa nyumba una watch. Ndio sister yangu akaniambia maybe hao watu wametrack wewe. Nikasema haina shida, mimi naenda juu sijakosa, sijaiba. Ni mimi nilikuja kutafuta tu kazi Nairobi. Nikaenda.
Kwenda nikakuta hapo stage hapo kwa penye wanauza makuku hapo, nikawapata hapo wawili. Kumbe ni maaskari na mimi sikuwa najua. Gari mmoja kabeba bag, nikaingizwa kwa gari, tukaenda paka hapa kanisani. Kumbe wakaniambia tunaenda kuona brother yetu mwingine ako hapo. Kufika kwa ile nyumba ni askari mwenzao. Sasa sikuwa najua ni maaskari.
Hawakuwa na uniform?
Hawakuwa na uniform, walikuwa wamevaa tu kinyasa na t-shirt tu, lakini venye niliangalia wamenyoa style moja. Nikashindwa, kwani hao watu walinyoa style moja, waliambiana? Nikanyamaza tu kwa roho yangu. Kufika kwa hiyo nyumba nikapata ni askari mwenzao, kumbe ako hapo. Sasa wakati wenye nilikaa, wakaniambia ingia, tukaingia, tukakaa, bagi yangu nikaweka hapa. Mmoja akakalia kwa mlango, akaniuliza, Ruth, unatujua? Mimi nikamwambia mimi siwajui, siku yangu ya kwanza kuwaona ni leo, na kuna mama aliniambia atatuma brother yake wanichukue niende kufanya kazi. Baba aliniambia uendi kufanya kazi, ulitusi askari mwenzetu. Nikawauliza askari mwenzenyu nilimtusi wapi? Kumbe wameshapigia ule baba simu anakuja. Sasa wakati wanajua anakuja ndio wananiambia sisi ni askari. Na mimi kwa mdomo wangu nikawaelezea, nikawaambia nataka kudhibitisha kuonyesha nyinyi maaskari ni nini. Wakatoa ID, wakanionyesha ID, nikanyamazisha mdomo yangu. Huyo mbaba kuingia, mimi sikustuka, hata wa nyumba alikuwa pale amekaa hapa, alikuwa mgonjwa. Mimi sikustuka kitu chochote kwa sababu sijamkosea, yeye ndiye alikuwa makosa. Akaingia, wakaniuliza unajua huyu? Na mimi nikamwambia huyu alikuwa mdozi wangu, na lakini kwake wakaniuliza mlikuwa mmekaa na yeye miaka ngapi ama miezi ngapi? Nikamwambia ni wiki moja. Nilimaliza wiki moja ya pili nikaona ameanza tabia, ndio maana mimi nikakataa kazi. Nikaona staki, ndio maana nilikuja, ndio maana unaona niko hapa. Wakaniambia akasema mimi nilimtusi. Na mimi nikamwambia juu nilimkataza, nikamkataza, lakini sikuwa naona akichukua nini, a change. Bado tu ananikujia na watoto wako hapa. Akikuja kwa jikoni anataka aniguze, unaona si mzuri. Na ndio bibi yake alikuwa anaenda mapema, yeye anabaki tu hapa. Hata nilikuwanga na stress akibaki kwa nyumba kabisa. Ukienda kuchota maji anakuja tena anasema nakusaidia, na ile ni kazi yangu. Sasa venye tulikuwa hapo wa nyumba akasema hata mimi sioni kosa yenye mnashika huyu, juu mwenye makosa ni huyu. Wakamuuliza ulifanya hivyo? Enyewe alikubali. Venye alikubali hivyo, wakamwambia sasa uachane na huyu mama, uachane na huyu msichana kabisa. Juu mimi nililia kabisa, nikamwambia nyumbani kwetu ni shida iko nyumbani, na mimi nimejitoa kama mkubwa wa watoto wetu, mama yangu, wazazi wangu, nikuja nifanye kazi niwasaidie. Lakini nikikuja Nairobi kuanza hii tabia siwezi saidia watoto wetu, hakuna kabisa. Juu kama ni ndoa, hata kama si ati kama ni ndoa, hata kama ni wababa wako nyumbani, na siwezi enda kuiba mwenzangu kwa nyumba na amenichukua nimfanyie kazi. Basi ilibidi ikaenda tu hivyo, tukamalizana hapo, wakaniambia mimi niende kwa nyumba iko kazi naenda. Ikaisha hivyo, changamoto ikaisha hivyo. Ya pili sasa mamangu akaja akakufa. Juu ilikuwa na ilikuwa 20 penye sasa nilishikiwa kwa hiyo nini ilikuwa 2020, 2020, 2012, 2014, not 12, 2014 ndio nilishikwangwa kwa hiyo askari sasa.
Pole.
2015 mamangu akakuja akaaga. Sasa mamangu kuaga, brother, mimi nimekaa kwetu nikijua pale ni kwetu nyumbani. Venye unaniona sasa hivi, mi sijui kwetu.
Kulikuwaje?
Sasa mi nikiishi pale, nilijua hapo ni kwetu. Lakini wakati mamangu alikufa akiwa mochari ndio nasikia hapo si kwetu. Sasa ikawa changamoto kabisa, wakawekelea maneno watu si nini nini.
Kulikuwa kwa nani? Hakukuwa kwa babako?
Sasa ni kama mamangu alioleka na mimi. Lakini wakati sasa venye mama aliaga, ikabidi sasa sasa sikuwa najua.
Oh.
Mimi sikuwa najua ati nini, lakini mimi nilichukua tu ile boma ni yetu.
Oh.
Yaani kila kitu nikiwa naona tu nasaidia wazazi wangu, lakini wakati tangu waseme hivyo maisha yangu imekuwa tu hivi, sina, yani niko tu Mungu na watoto wangu tu hivyo.
Yaani walisema wewe si wa hiyo boma.
Mimi si wa hiyo boma. Mimi si wa hiyo boma. Sasa nakaanga tu pia paka saa hii hata makumbusho ya mamangu alikuwa wanapanga, mimi wawezi niambia.
Na wakakuwa hakutaki tena.
Wanapanga wawezi niambia, lakini kuna siku tu nilienda nyumbani. Mamangu ndiye aliniletea ndoto akaniambia, Ruth, enda nyumbani. Venye nilienda nyumbani ilibidi tukapanga hiyo makumbusho tukamaliza kabisa. Tangu 2020, tulitoka nyumbani 2023. Sijairudi nyumbani tena.
From 2023.
2023 sijarudi nyumbani kabisa, kwa sababu sasa ukienda ukaribishwi, yani unaangaliliwa tu ni kama we ni Mgeni mwenye hatujulikani, lakini mi kuishi nilikuwa najua tu hapo ni nyumbani kwetu.
Yaani wakaanza kukutreat kama stranger.
Hivyo tu. Mimi hata huyu mzazi, baba mzazi anaweza kuja salimie wenzangu, mimi niache hapo.
Oh.
Lakini kaona haina shida.
Sasa
Sasa nakaanga tu hao na watoto wangu tu hivyo kama sister na brother hivyo, kwa sababu sina otherwise. Lakini naomba Mungu kabisa, naombanga tu Mungu anionekanie, kwa sababu hata ndoa yenye nilikuwa nimepata nikadhani nimepata mwanaume, tena ni mateso tu.
ebu nitakurudisha nyuma kiasi. Ambapo pale hivyo ulitoka kwa police station.
Hawakunipeleka polisi,
Pale hivyo uliachana na wale mapolisi.
maskari.
Kutoka hapo hivyo maisha iliendelea aje?
Maisha sasa ilikuwa ngumu kabisa. Nilitoka hapo ikabidi nikaenda nyumbani. Nilitoka tu nikasema wacha tu nirudi nyumbani. Nikakaa nyumbani karibu miezi 2 hivi, nikarudi tena Nairobi kuja kuhustle. Nikahustle kidogo tu hivyo hivyo.
Ulikuwa na hustle gani?
Hii kazi ya nyumba tu. Hii kazi ya nyumba tu nilikuwa nafanya hivyo, nikakuja, nikafungua kufungua nini? Nikapata pesa nikafungua kuuza hizi ma bed sheet. Nilianzia kwa nguo za watoto. Lakini unakuta sasa kama uko na watoto, rent ndio hiyo, uko na nini, unakuta unakula hata hiyo capital, unaona. Unakula capital.
Hapo hivyo umetupeleka na speed sana kwa sababu hata tujajua kuolewa kwako. Hata venye mlipatana na bwana ndivyo sasa ukuje upatane sasa na ndio ukuje sasa upate hao watoto.
Kuole. Bwana naye nilitoka nyumbani 2010 mwezi wa 7 tarehe 17. Nikakuja Nairobi. Sasa siku yangu ya kwanza kutoka nyumbani, nikaambia mamangu acha niende nyumbani, niende Nairobi ni at least nipate kidogo kile nitapata niwatumie na nyinyi mjisaidie. Nikakuja hapa, huyu bwana wangu nilipatana naye Kibera kwa anti yangu. Nilienda kwa anti yangu Kibera, tukapatana na yeye huko. Tukakaa na yeye, tukakaa 2010, 2011. 2011
Mkakaa na yeye huko Kibra.
Kibra
Ulienda kuishi kwake ama kuliendaje?
alikuja tu akanichukua, nikakuja nikaishi hapa, tukaishi tu na yeye Kibra. Tukabidi nikahamia Kangemi. Tukahamia Kangemi na yeye juu alikuwa anaishi na brother yake. Sasa akachukua nyumba Kangemi, tukaenda kuishi na yeye Kangemi. Sasa venye tulienda Kangemi, maisha ikawa sasa, nikawa tumekaa na yeye zaidi, anaona sizai.
Kwani mlikaa na yeye kwa muda upi?
Mwaka moja tu wani akasema sizai nini.
1 year. Na akaanza kusema uzai.
Mamaka akamwambia ati we oa bibi mwingine juu ni kama ni tasa. Mimi waliniita tasa walai, mbele ya Mungu nilikubali.
Walikuita tasa.
Waliniita tasa na bwana akatafutiwa bibi Kisumu. Mimi niko kwa nyumba lakini bwana ananidanganya naenda kazi, kumbe ako na bibi ameenda hivyo hivyo. Sasa wakati mmoja, wakati niko tu Kangemi, tulikuwa tumenunua hadi na yeye shamba. Mimi nilimwambia juu hata kama hatuna watoto ama nini, kwa hiyo mwaka moja juu mimi nilikuwa naenda kazi, yeye anaenda kazi. Nikamwambia tununue shamba at least juu ulisema kwenyu hakuna shamba kubwa. Mimi tukanunua shamba saidi ya Kitale huko. Tukanunua hiyo shamba ikawa huko. Sasa mimi nilikuwa naenda nalima tu. Kumbe wakati nimeenda nyumbani yeye amebaki ameenda Kisumu tena kwa huyo mwanamke. Ikafika mahali sasa ikakuwa tu open. Mama nyumbani anasema mimi ni tasa, yeye anasema nataka mtoto, na mimi mwenyewe nikijiangalia mimi sio tasa. Kwa imani mimi nasema Mungu atanipea mtoto. Baba alifika mahali, brother, acha nikwambie, alifika mahali hasa sijui alimfanya aje. Nilikuwa nimefua, ilikuwa siku ya Thursday nimefua. Baba alikuja akaniwekea manguo zangu kwa baga baridi hivyo. Na akanitolea manguo zangu akanipelekea kwa sister yangu, tulikuwa tunaishi na sister yangu karibu tu huko. Akapeleka hadi akapeleka fare. Sasa hiyo sikuwa kwa nyumba, na akakuja akachange nyumba kafuli. Akatoa ile yenye tunafungia akaweka kafuli mpya. Mimi nikasema haina shida. Nikaenda. Lakini upate kujua Mungu ni wa ajabu. Unaona huyu msichana mwenye unaona hapa mwenye anashangaa akisema mama shida wapi? Wenye wakati walinifanyia hivyo baba, nilitoka na ujauzito huu mtoto. Nimelea hivyo. Sasa nikaenda tu nyumbani wakaniambia Rosie kuja nyumbani. Mimi nikaenda nyumbani
Sa ulienda nyumbani wapi?
kwetu. Sasa hapo penye mimi nasema ni kwetu, nasikia mamangu hakuwa ameaga.
Oh, mamako.
Mamangu hakuwa ameaga wakati huo. Mimi nikaenda nyumbani nikakaa, nikarudi nikamwambia siwezi kaa hapa juu na juu kila mtu hajajua niko na mimba ama niko aje.
Oh.
Mimi nikamwambia narudi tu Nairobi ni hustle, hata kama mwanaume amenitendea hivi, wacha nirudi tu Nairobi ni hustle. Nikakuja nikapata kazi kwa Maroko.
Nikafanya na niko tu na mimba ya huyu msichana wangu, nikafanya nikafanya, ikafika Disemba. Nikaambia huyu mdozi wangu acha niende nyumbani, nitarudi Januari. Wakati nilienda nyumbani Disemba, Januari wananitumia fare nikuje, na ndio na sasa ananitumia kama leo fare, nijipange nikuje. Next day, that day ndio nazaa mtoto wangu. Nikazaa kaka kasichana. Sasa huyu msichana
Nkamiracle baby.
nimelea, watu wa kwao niliwapigia wakasema, he, huyo maybe hata si mtoto wetu. Mimi nikawaambia nipeni jina, juu sisi Waluya jina ndio natambuanga mtoto wa mtu ni nani. Nikamwambia nipeni jina, wakanipea jina, nikamuita jina, sikukataa, nikaita msichana wangu jina, mtoto nimelea. Hata mamangu ndiye alikuwa ameningojea tu miaka 2 ndio akakufa. Juu nilimwacha tu nyumbani akiwa miezi 8 hapo kwa sababu mapato ni kidogo. Nikamwachisha, nikaambia mama acha tu baki na yeye, na mimi niende kutafuta at least kile kidogo napata na watumie mkitumikia tu hivi. Ubaba bahati mbaya bahati mzuri, mama alikaa tu naye. Sasa mtoto wangu anaenda kufunga miaka 2 kama leo na mamangu anakufa kama jana. Na akakufa tu hivyo.
Wa, pole.
Sasa wakati alikufa ikabidi ni mimi na huyu mtoto tu, nimebaki tu hivyo na sijui naenda wapi. Although ni venye nilikuwa na pesa, nilikuwa nikipata kidogo naweka ingine nawapea, sikuwa napeananga pesa yote. Baba wakati sasa nilienda, sasa wakati mamangu alikufa 2015 ndio nilijua hata mimi nimewahi simama hapo Caltex jioni kabisa, nilibeba mtoto wangu
Pole.
hata nikasema Mungu anisamee. Nilitaka trailer nigonge, lakini trailer haikunigonga. Caltex Donholm. Mtu wa trailer ilibidi atoke ndani, alipiga honi na mimi nimesimama tu. Ilibidi atoke ndani akanitoa kwa barabara, akaniuliza wewe ni mwenda azimu? Na mimi nikamwambia mimi si mwenda azimu. Sasa nikaa yani sijijui ninaenda wapi, juu maisha imenilemea. Nataka hadi nikufe na mtoto wangu twende tu.
Ulikuwa na depression.
Zaidi walai mbele ya Mungu. Sina, naishi kwa sister yangu, shemeji yangu amenifukuza, ameniambia nitoke. Mimi mwenyewe na wao ndio wameniambia Rosie, kuliko ukae nyumbani madha amekufa, kuja Nairobi, at least mtoto wako akaange hapa, tukifanya nini? Ukijiangalilia chenye utaweza pata. Kufika shemeji yangu akawa akageuka tu. Baba nikatolewa kwa nyumba. Nilishuka mtoto wangu vizuri kabisa, hata ningekuwa na hiyo picha hata wewe mwenyewe ungesema wallahi. Nikasema sasa nibebe tu ID peke yake, manguo niwache. Nikaenda hapo Donholm. Gari ndogo ikipita sitaki gari ndogo, nataka trailer hiyo ndio nimalize haraka. Lakini before ule dereva atoke kwa gari ashuke chini, mamangu ndiye aliongea nyuma yangu. Akaniambia Rosie, usidhubutu kufanya hivyo, wacha chenye unataka kufanya hivyo. Ndio nikasongesha miguu mbili, ndio dereva akatoka nje. Akakuja akaniuliza shida wapi, nikawaelezea. Nikamwambia nimefukuzwa lakini sina mahali pa kwenda. Niko venye mko hivi. Baba walinichangia pesa pale, nikakuja kuchukua nyumba. Nyumba Soweto, nikakuja kuchukua nyumba Soweto, nikaanza tena maisha hivyo hivyo, ile tu pata potea hivyo hivyo. Mtoto wangu sasa amekuwa mkubwa hivi. Ujue baba yake mtoto wangu ameenda kujua kwa akiwa miaka 6. Na 6 years.
6 years.
Venye huyu mzee alirudi akaniweka parking tena, akaniambia tu, oh Rosie pole, ilikuwa tu maneno ya mama, lakini mimi nimeonelea ya kwamba na kuacha na mtoto wangu sitaki nini.
Walimpokea aje?
Shosho yangu akaniambia msamee tu, msamee juu ni mmezaa na yeye mtoto. Mimi nikamsamee, nikaona maybe hii miaka 6 amepitia, hata yeye mwenyewe amegrow akili, naona yenyewe nilikosea mtoto wa mtu huyu. Nikaona binadamu husamehewa, nikamsamea. Baba kumsamea miaka 6, alirudi 2019. Tangu tuachane naye nikiwa na mimba ya miezi 2 huku msichana wangu.
Alikuwa ameoana?
Alioana, akaoana, akazaa. Alizaa watoto wawili wenye wanafuata kwa huyu mtoto wangu, kwa bibi tofauti tofauti. Sasa mimi nikafika mahali nikaambia shosho, hata kama mnaniambia juu mimi najua venye alikuwa ananitenda na nyinyi mnaniambia nirudi, nirudi. Mimi nikaona hakuna shida nyumbani, wataona maybe mimi ndio makosa. Lakini unaenda, mimi natamani kuwa na boma yangu, nikae atili kama wanawake wengine. Juu ukikaa kipweke una ama ukikaa single mother, yani wanakubebanga vibaya, unaona? Wanaonanga tu wewe ni kama uko desperate, uko nini, lakini sio hivyo. Natamani zaidi walai mbele ya Mungu. Na akakuja ndio nikazaa huyu kijana.
Alirudi tukarudiana vizuri, akaomba msamaha.
Alikuja mkarudiana.
Mimi nikamsamea, nikaona tumezaa naye mtoto. Na yale ambayo hata yeye ametembea, ameona, amefanya nini, kama amerecover, ameona yenyewe, niliacha bibi, mimi nikaona nimemsamea, nimemsamea. She, kumbe si hata kusamea mtu amekufanyia nini. Wacha nizae huyu mtoto wangu. Nikabeba mimba tu 2019 ya corona hiyo. Nimekuja kuzaa 2020. Baba ni
Mlikuwa tu mnaishi kwa amani.
vizuri tu, mimi sikuwa najua tena tafika mahali juu alikuwanga na ile tabia, akienda wiki atazima simu. Although pesa atawawachia, lakini atazima simu, babu hujui mtu ako wapi. Azime simu. Wakati wenye utaona simu imefunguka hivi, ndio anarudi. Na akirudi hataki umuulize ulikuwa wapi, anakuuliza shida iko wapi, nini hauna, nini hauta, nini. Sasa unaona hapana. Sasa 2020 venye nilizaa mtoto, mtoto akafikisha tu aende afunge miaka 2. Miezi 2 ya hizo. Baba aliamka tu asubuhi, saa 9 za asubuhi, nakumbuka mvua ilikuwa inanyesha. Hata huyu msichana wake akaamuka akamuuliza, babu naenda wapi? Aliamka ni kama ni mwizi anatoka kwa nyumba. Akachukua manguo haraka haraka akiweka kwa bag na akaniambia funga mlango nyinyi mlale, msiniulize naenda wapi. Baba hivyo ndio alienda na akazima simu hivyo. Alizima simu kabisa, siku 3 hata hatujui ako, aliniacha hivyo. Mimi mwenyewe nyumba wenyewe inakaa nilipe, hao watoto inakaa wakule. Huyu mwingine alikuwa grade 2. Unaona? Alimwacha akiwa grade 2. Nikasema Mungu nifanye aje? Nilianza tu kufuata wamama wa kufua. Naenda saa zingine nipate huyu nani aacha tu daycare, aliye tu hapo. Hata huna sabuni ya kufulia huyu mtoto mwenyewe. Inabidi unafua usiku kama watu wamelala, at least ufue tu hivyo bila sabuni uanike. Asubuhi ikifika anika tu kwa nyumba, niweke kwa nyumba kwa sababu sijafua na sabuni, unaona? Ni ngumu kabisa. Lakini kwa hayo yote Mungu alinipea nguvu. Mungu amenisaidia. Ile kidogo napata, lakini mapato yangu si ile nitasema ni mapato yenye naweza kuambia bro, hata saa hii, hata mimi venye unaniangalia saa hii sijajua watoto wangu hata wanaweza kula nini. Venye unaniona tu saa hii venye niko hivi, juu sina kazi. Kazi yangu niende nitegee, nipate, nikose, nirudi tu hivyo.
Unaendea kutegea wapi?
Nasra, naendanga Nasra. Nijue saa hii sasa tuko wengi. Saa hii kila mtu anatafuta, sasa ni bahati yako. Naenda unakosa, unarudi tu hivyo, watoto wanakuangalia. Sasa saa zingine hata unachoka kwenda tu.
Nasra ni kazi gani hatujaelewa?
Ya kufua tu, ni kazi ya kufua.
Oh, hii ya mawe.
Hii ya mawe tu nakaa, mtu akuchukue ndio uende ufue. Hiyo tu sasa. Hiyo ndio changamoto napitia. Ni ngumu. Maisha imekuwa ngumu kwangu zaidi. Hata mwenye ananisikia tu, mwenye atanisikia. Maisha yangu ni ngumu, hata nashangaa sasa nitafanya aje. Juu hata nyumbani nikisema niende, yani maybe niombe fare, nibebwe kama mzigo. Lakini naona hata masista zangu venye niko na matanga hivi.
Uko na matanga?
Kuna shosho yangu alikufa ako mochari saa hii. Alikufa tarehe 15. Ako mochari, watazika tarehe 6. Sasa wananiambia rudi uende nyumbani, rudi uende nyumbani. Nawaambia hata nyumba ya wenyewe peke yake sijalipa nyumba. Watoto wangu wenyewe hawana cha kukula, fare yenyewe sina. Sasa baba naweza fanya aje? Na sikatai, natamani kumzika. Mimi nilimuita shosho. Although mwenye alileta kisirani hapo katikati ni baba tu. Lakini kuna wenye wameshika hiyo kitu, mimi si wa hiyo boma.
Lakini unaamini ni shosho yako kwa sababu ni yeye shosho, ni kaa shosho mlezi.
Shosho naye kusema ukweli, hata nikikumbuka utotoni mwangu, hata hii meno zangu tu yaani yeye ndiye alikuwa hata ananing'oa meno. Asubuhi naenda namwambia shosho, hata nikipatiswa, kitu yenye inaniuma zaidi, ningekuwa na fare hata ningemfikia. Kwa sababu gani? Hata nikipatiswa, yeye ndiye alinibebea manguo nikitoka kupatiswa 1995. Yeye ndiye alikuwa sasa ni kama mama yangu kunibebea manguo nikipatiswa.
Na kutoka hapa hivi hadi huko hivyo fare ni how much?
Fare saa hii venye Disemba iko tunaanzia 2000 kuendelea. Juu Western inakuanga juu zaidi walai.
Hiyo ni kwenda tu.
Kwenda tu hujaweka kurudi, unaona sasa.
Kwenda na kurudi.
Sasa inabidi tu maybe tu yani hatujui, lakini Christmas ikifika hivi Disemba, Western fare yetu inakuanga juu zaidi. Inakuanga juu.
Na huku hivi hizi nyumba mnalipa pesa ngapi?
Hizi nyumba zetu tulianzia na 17, tukatoka 17, wakati huo tulikuwa sawa kwa sababu stima tulikuwa nayo. Lakini kwa saa hii hatuna stima.
Maji hatuna, unaona hata mazingira yetu wacha ni shida tupu tu. Yaani tunakaa hapa kwa hatuna maji.
Huku hata hamna maji.
Maji choo iko lakini hata si yenye unaweza ambia mgeni kuje huku.
Mko na choo huku kweli?
Yaani tunakaa hapa kwa sababu ya shida baba. Shida tu. Natamani juu ya watoto wangu. Yaani huku nakaa tu ni kama uko nje. Hapa kwetu tunakaa ni kama tuko nje tu, lakini sasa tuna mapati imeisha hivyo.
Mabati hata imeisha.
So umeona hata. Tunakaa ni kama uko tu nje, lakini sasa tunaomba Mungu siku moja atatutoa kwa hii kiatu, atuvalishe kiatu ingine. Mi kama saa hii mtoto wangu amefanya mtihani baba, sijajua hata sitatoa wapi juu mimi mwenyewe sina kazi. Natamani mtoto wangu asome. Hata hii 6 kufanya amefanya, yani ile na yani najinyima tu at least mtoto afanye mtihani kwa sababu hawezi kaa kwa nyumba. Hata niliambia ticha hapana, hata akikaa kwa nyumba sasa hata hii itanisaidia. Wacha akuje shule, hata nibaki na deni ya shule, lakini afanye mtihani tu. Sasa amefanya mtihani, tunangojea matokeo. Tuone matokeo itakuja aje.
Na haka kadogo kanasoma.
Kanasoma kanaenda PP2. Kalikuwa PP1, kanaenda PP2. Kanaenda PP2 next year.
Kuna mtu anakutazama, maybe angetaka kukusupport. Ukitaka support inakaaje at least utoke mahali huko ndio uweze kuishi at least poa na uweze kulea watoto wako.
Yaani mi kivyangu, yaani hata nikipata mtu anisaidie sikatai. Naweza furahia wanisaidie hata kama ni biashara, nifungue biashara. Juu kuteseka hii ya kwenda kufua hii unachoka baba, unaona. Hata hii biashara yako na nijue tu nalea watoto wanaenda shule, hapa sina shida. Hapo sina shida kabisa. Naweza shukuru kabisa. At least nitoke mahali kama hapo. Acha hapa huwezi acha watoto peke yake.
Hapa hivi ni pabaya, ni riski sana.
Hapa ni riski. Juu kila hata saa hii mkikuja hivi kuna wezi wanatoka kupita hapa saa hii. Mbio. Saa hii hata ndio nikaambia kijana wangu aingie kwa nyumba. Huku tu kila siku ni hivyo. Huwezi taka watoto wakae nje. Si risasi, si nini. Sasa hapa asubuhi saa hii tu mkikuja na masi saa hii. Wametoka kufukuza huku, wamekuja hivi. Ndio nikaambia uingia kwa nyumba juu wanarushanga mawe. Huwezi jua watarusha mtoto ama watarusha nani.
Huku ni kubaya.
Huku nayo, Huku tunaomba tu Mungu atusaidie.
Juu mimi hata mimi mwenyewe kuingia kama huku hivi naingianga tu na maombi nikiambia Mwenyezi Mungu nilinde.
Ni hivyo tu, hapa tu ni hivyo. Hapa kwetu ni Mungu tu. Yaani tunaachanga tu Mungu, yeye ndio kila kitu kwa sababu hatuna uwezo. Baba, mimi ningekuwa na uwezo hata leo hii mwenye ananisikia ama mwenye ananitazama tu saa hii aniambie Ruth, pesa ndio hii. Wala ya kesho nahama mbele ya Mungu. Hapa yani mvua ikinyesha siweji yote naingia kwa ploti nakaa mtoe. Inakaa mtoanishe muende. Ndio mpita pale. Juu uko na mtoto lazima upitishe, huwezi wacha. Juu mtoto hawezi kanyaga hiyo. Na si unaona hii imekuja mpaka inafikia manyumba hii sewage. Hii takataka.
Na mto tu hii inakuwa mto ama inakuwa sewage.
Mto iko hapo, alafu hii takataka yenye wananini hapo iko hapo. Sasa unaona imekuja juu, inasonga ikikuja, ikikuja kabisa. Sasa sisi hapa
Ya hapa hivi hii place ni mbaya kabisa.
ni venye tu sasa hatuna uwezo vizuri baba, lakini Mungu akitusaidia hata mimi naweza shukuru kabisa. Naweza kushukuru mara 20 wallahi. Niseme.
Tusaidie na namba yako ya simu kwa mtu mwenye anataka kukusupport, kukutumia chochote, hata kama ni kukubaia unga moja. Ya, kuna mtu ako ready to support you. Hata kama ni unga moja, hata kama ni kusupport mtoto wako asome, hata kama ni kuchukulia nyumba.
Wallahi hiyo naweza shukuru. Ni 07 01 14 82 92.
07 01 14 82 92. Utairudia tena 07 01 14 82 92.
07 01 14 82 92.
Italeta jina gani?
Jina ni Evelyn Andisi.
Evelyn Adisi.
Sistangu mdogo ndiye alinichukulia hiyo ID, hiyo nini laini.
Hujachukua ID?
Mimi nilichukua, niko na ID, niko na ID lakini ile niliwachukulia. Sijui ni sasa mimi ni mkubwa wao na mtu anataka akuwe na simu na wachukulia. Sasa wakati venye simu yangu ilipotea, laini yangu ilipotea.
Nikienda kuchukua kaniambia umechukua tano, saa hii huwezi chukua ingine. Sasa ndio nikamwambia juu wewe uko na yangu nilikuchukulia ya mwisho, wewe sasa si uko na ID nichukulie, ndio akanichukulia sasa hiyo yenye niko nayo saa hii. Hiyo sasa ndio natumikia tu. Jini nakuja tu Evelyn Andisi hivyo.
Evelyn Andisi.
Andisi.
Wapenzi watazamaji, if you have anything, please acha tumsupport. Chochote kile ata appreciate sana.
Amen.
Kwa sababu maisha yenye maybe hajaweza kujieleza maisha yake, but she really needs our support.
Yes.
Ana need support yetu sana, kwa sababu kulingana na maisha yenye anaishi hapa hivi na watoto wake, ako pahali riski kabisa. Na sisi tu ndio ametegemea. Kupitia hiyo namba yake unaweza mpigia na ukuje hapa hivi kumvisit ndio uone maisha yenyewe anaishi. Yeye chochote kile atapokea, hata kama uko na 100, 200, thao, 2K, 10K, anything ata appreciate. Na chochote chenye tu utamtumia kita change life yake.
Asante. Amen.
Kama uko na kazi pia hiyo anaweza appreciate sana. Kama uko na kazi anaweza appreciate sana.
Amen. Amen.
Ama uko na mahali maybe unaweza mpatia pa kuishi, at least atoke hii area. Mwenyezi Mungu atawabariki. Asante sana.
Amen.
Tutakwambia tu ijakuwa just a story. Tumesoma mambo mingi na tukajua mambo mingi yanayofanyika katika hapa hivi dunia tunayoishi. Chenye tutakusihi tu, endelea tu kupambana, endelea tu kupigana juu ya hawa watoto wako. Usiwahi kufa moyo.
Isitoshe, nilikuwa nimesahau kidogo. Nimekuja kusikia sister yangu aliniambia through WhatsApp, yes, ako na touch. Sasa through WhatsApp anamwambia huu baba yao watoto. Sasa ndio hiyo kitu nasema kwa imani yangu. Sasa mbona saa hii anajua ako na watoto, anaambia zaidi anataka msichana. Anaambia sister yangu uibe, niibie mtoto niletee. Baba naliacha mtoto akiwa grade 2, class 2. Ajui hata shilingi, ajui hata kitabu iko aje, nini penseli nini. Ni struggle venye unaniona hivi. Mimi yani neema ya Mungu tu. Sasa saa hii ndiye anasema nataka kuchukua mtoto. Anatumanisha, anatuma sister yangu through WhatsApp nikiongea na yeye. Nilimwambia haina shida. Mimi watoto wangu acha tu nilee hivyo, hao ndio watakuwa watu wangu wa kesho. Juu anajua venye nateseka na hao. Mi watoto wangu siwezi peana. Mtoto wangu acha tu ajue mama hana, juu anajua mama hana ama mama ako nayo, hivyo tu.
Ana tu ile imani watakosa leo lakini kesho watapata.
Hivyo tu. Nilikuwa na imani hivyo. Hata leo hata huyu ameniambia asubuhi, mbona hujapika chai? Nikamwambia babu, naona tu sina pesa. Akaniambia si uende kwa horia wako, juu ananiambianga niende kwa horia. Ananiambia enda kwa horia kupea pesa. Nikamwambia huyo horia yangu hayuko. Sasa naonanga nikitoke nakaa nikuja na pesa, ajui mtoto sasa ajui. Ajui kabisa.
Shukran sana.
Karibu.
Tutakuombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kufanya maisha yako yawe mepesi.
Yes. Amen. Amen.
Asante sana kwa kuwa na sisi. Mwenyezi Mungu akubariki.
Amen.
Asante sana wapenzi watazamaji na kufuata hii channel ya Dela Documentary.
Yes.
Na nawashukuru sana na muomba Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki kwa support yenye huwa mnatupea na venye huwa mnasaidia watu venye huwa naleta hapa hivi katika Dela Documentary.
Amen.
Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki.
Amen.
Mungu awabariki. Asanteni tena. May I see you in our next episode. Mungu awabariki.
Amen.